Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, naendelea na Surat Tin, na baada ya viapo tumesema jawabu lake la viapo hivi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika bila shaka tumemuumba al-insan, mtu au binadamu, kwa umbo lililo bora kabisa, in a good molding, yani kafinyongwa vizuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemuumba binadamu huyu katika umbo lilokuwa zuri kabisa. Halafu mtu huyu afanye upumbavu wake, anarejeshwa katika watu waliokuwa chini kabisa, wanaostahili adhabu kali kabisa. Thumma radadnahu asfala safilin, ikisha tukamrudisha kuwa nini? Asfala safilin, kuwa chini kuliko walio chini. Hapa tunaona kuna istisna, illa isipokuwa, sio wote. Tunaposoma al-asri inna al-insana lafi khusr, anaapa kwa wakati kwamba binadamu hakika al-insan la fi khusr, yuko katika hasara. Illa istithna ipo, exception to the rule. Rule ya kwamba binadamu anakuwa nini kwa wingi, isipokuwa kidogo ndio ambao wanaotekeleza yale aliyowajibika nayo kutekeleza na kumtii Mwenyezi Mungu. Illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Hapa kasema thumma radadnahu asfala safilin, lakini wote la, istisna ipo, exception to the rule. Rule hapa illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Hao walioamini wakafanya mema hawatakuwa na malipo na ujira ambao hauishi, usiokwisha kabisa. Sasa hapa tukielezea tena kama tulivyozungumza jana kwamba binadamu alivyoumbwa fi ahsani taqwim, kwa fitra yake, umbile lake, kujua hii ni haki na hii batil, akapata mwongozo ili aongoke, akatarajiwa kuwa atafuata, lakini kwa upumbavu wake, kwa kuendekeza shetani, kwa kutaka matamanio ya dunia, binadamu yule anakuwa ubinadamu wake uzuri aliopewa kwa kuweza kutumia akili yake akaidharau, akapuuza kwa matamanio yake, kwa pumbao zake. Utamwona mwanamme lakini bure anajiangamiza mwenye nafsi yake. Wanasema Warabu, la basa birrijali min tulin au min qisari, la basa, usione kwamba ni ukaghurika ukadanganyika. La basa min rijal, min arrijal, utakuta katika la basa birrijal, wanaume kweli, min tulin au min qisari, ikiwa warefu au wafupi. Jismu lbighali wa ahlamu lasafiri, jismu lbighali wa ahlamu lasafiri, miili yao kama bighal, kama nyumbu, lakini ahlam zao, dream zao, ambition zao, expectation zao, yale ambayo aliweka mbele ni kama ahlamu lasafiri. Nini anacho kidogo tu, asafiri, vijidege vidogo hivi, ndoto zake, matamanio yake Ni madogo sana, mwili kama albighal, kama nyumbu, lakini ahlam zake, yale matarajio yake na matamanio yake kama yale yanayotaka asfur. Mwili tu, lakini dufuru hamna chochote. Ndio kama ndio ninavyokusudia hapa. Na ukizungumzia masa, kwa nini nimetumia hapa bighal? Albaghl albaghl, nyumbu huyu ni mtoto wa nani? Nyumbu asili yake baba ni punda, mama ni farasi. Mara nyingi huwa hivi, baba ni punda, mama ni farasi. Huyo ndio albighal. Albaghl ana subira ya punda, sabri yake alhimar, lakini wana quwwati alfaras, nguvu za farasi. Albaghl walbighala walhamira litarkabuha katika Qur'ani. Na huyu albaghl ana nguvu za ustahimilivu wa maradhi kubwa sana, muqawamat alia lilamradh. Lakini sasa albaghl hazai, siku zote huja nyumbu kutokana na punda na farasi. Punda ndo baba na mama anakuwa ni farasi lakini mkaidi kama yeye hakuna. Ndo anasema mfano kwa kizungu anasema as stubborn as a mule, mgumu, mkaidi, anainadi, anid kalbaghl. Na kama alivyosema katika mfano qila lilbaghl, alipoulizwa albaghl, man abuk, kauliza babako nani? Qala alfarasu khali, mjomba wangu farasi. Anauliza albaghl, nyumbu, man abuk, nani babako? Anajibu mjomba wangu farasi, khali farasi. Asi babangu punda atakubali wapi? Basi almuhim, upigwa mifano sana nani, anasema siku zote binadamu ikiwa hatuendekeza mbao zake, basi atakuwa ni mwenye kutii kwa Mwenyezi Mungu, atakuwa na khashya, atakuwa na takwa, ataelekea, itajulikana ile sifa zake kuwa ni ahsan taqwim, kupatikana pale. Binadamu huyu kama hajatumia fitra yake aliyoumbiwa, fitrat Allahi allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqillah. Na binadamu huyu anakuwa akiendekeza akili ya kipumbavu. Ndio utaona kama waliosema wale, wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, wanakataa maumbile yote haya yaliyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, viumbe vyote hivi huone utukufu wa Mwenyezi Mungu, na kwa hivyo kukurejesha wewe kwa kukuhesabu na kukutia motoni au peponi umeliona kubwa sana, uamini. Wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, vipi lini itakuwa kweli kama nyinyi mnasema kweli? Yani hamsemi kweli. Au yule kama alimwambia Mtume, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani anaweza kufufua mafupa haya na yameshavurugika, yameshaharibika, yameshaoza, wa hiya ramim, imekuwa mchanga tena. Au sema idha kunna turaban wa idhaman aina lamabuthun, tukishakuwa mchanga na mafupa, aina lamabuthun, hivyo kweli tutafufuliwa? Au abauna alawalun, au baba zetu mwanzo. Na aya nyingi ziko kama hizo, waqalu aidha dhalalna fi al-ard aina la fi khalqin jadid, tukishapotea katika ardhi, tumesha Tumesha nini, tumeshaozeana, kila kitu katika kiwiliwili kishakwenda upande wake, hewa ishatoka, udongo umeshabadilika mwili wako. Aina fi khalqin jadid, tafufuliwa tena vipi? Bal hum biliqai rabbihim kafirun. Hayote haya wanakufuru na kukanusha kuja kusimama mbele ya haki siku ya Kiyama. Na masuala mengi sana wanauliza na kupinga, kama wale walikuwa wakimwambia Mtume saa sallam. Na yote ni kazi ya shetani hii, kazi ya shetani. Waqalu wasema faaba aktharu nnasi illa kufura, wengi wanakataa isipokuwa kukanusha tu. Aya 89 na 90 na kuendelea mbele katika surati Isra, Bani Israili, waqalu lan nu'mina lak, hatukuamini hata tafjura lana min al-ardhi yanbua, mpaka ututumbulie chemchemu katika ardhi hii. Nini tena nyingine? Au takuna laka janna, jannatu min nakhilin wa inab, uwe na kitalu cha mitende na mizabibu. Fatufajira al-anhara, alafu utupitishie mito hapa, khilalaha, ndani yake kupita humo, tafjira, yewe yanamiminika kwa wingi. Au tusqita samaa kama zaamta alaina, au tuangushie mbingu vipande vipande kama ulivyodai, kisafa, vipande vipande. Au taatia billahi wal malaikati kabila, tuletee Mwenyezi Mungu na malaika uso kwa uso. Hayote haya, au yakuna laka baitun min zukhruf, au uwe na nyumba ya zukhruf, mapambo mapambo na dhahabu. Au talqa fi samaa, au upae tukuone unapaa mbinguni. Hata yote haya still bado, walan nu'mina liruqiyak, hatutuamini kupaa kwako, hata tunazil alaina kitaban naqra'uhu, mpaka utushushie kitabu tusome. Yote haya kwani mimi uliambua Mungu mimi ndo natenda au mimi mtume tu? Waambie ya Muhammad, ayote hayo pumbavu. Kul subhana rabbi, sema subhana rabbi, mola wangu aliyetakasika ndio mwenye kufanya yote haya. Mimi nani? Wa hal kuntu illa basharan, mimi si chochote isipokuwa binadamu tu, rasula, mjumbe tu, nimetumwa. Hivi ndivyo alivyokuwa anaambiwa ajibu hawa watu ambao hawatumia akili zao kwa kuona vilivyoumbwa vyote wakaamini. Binadamu anajirejesha nyuma mwenyewe. Na kwa hivyo ikiwa masala kwamba aya hii inasema laqad khalaqna insana fi ahsani takwim, katika maumbile yalikuwa mazuri, thumma radadnahu asfala safilin, illa, isipokuwa wanatengwa walilladhina amanu wa amilu salihat. Hii dalil anna alqadhiya laysa bijamali aljism, sio kwa uzuri wa kiwiliwili au nini idhami shakl, au kwamba umbile lake kubwa tukufu, la. Qadhiya inakuwa qadhiya hapa yakunu bilfitra waliman la biljism, kwa fitra na maumbile aliumbiwa mtu, sio kwa kiwiliwili. Fitrat Allahi allati fatara nnasa alaiha, ndio maumbile aliumbiwa. Kama Sheikh Aun Al-Qadumi anasema nini? Nasiya tin sa'atan annahu tin, nasiya tin sa'atan, upita wakati akasahau udongo kama yeye ni udongo, yani binadamu ni udongo, au sio? Basi ile ruhu ndio umuhimu wake. Huyu tin nasiya tin sa'atan annahu tin, yansa kwamba alikuwa hivyo, yansa faanna, kwamba nini? Fa anta birruhi la biljismi insanu, anta birruhi insan la biljism, sio kwa kiwiliwili bali ruhi. Ruhu ndio muhimu. Na leo ukitizama, tukizungumzia masala ya kwamba Kubadilisha maumbile ambayo mamilioni kwa mamilioni ya pesa yanapotezwa kwa kutaka kufanya mambo kujipende, awe na sura nzuri zaidi, awe ana ubora wa appearance yake kwa kufanya mambo chungu zima. Mapesa yanapotea, mamilioni ya mapesa yanapotea katika kufanya cosmetics, mambo ya mapambo mapambo, kujipamba na kufanya plastic surgery, kufanya nini cosmetic surgery hizi, mapambo ya kila aina, na zaidi wanavumbuliwa wanaume, lakini na wanawake zaidi, ma makeup hayo na ma lipstick na ma foundation na ma concealer, na ma blush, mascara, mambo mengi sana, ma eyeshadow, ma eyeliner, ma brow pencil, ma perfumes haya, moisturizer, mambo chungu zima ya kila aina ya kufanya ya binadamu ati yapendeze. Yani alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu hajapendeza. Na leo tazama watu wanavutisha leo kwa matatu wanaojichora katika miili yao. Laana Allahu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laana Allahu alwashimat walmustawshimat, wenye kufanya na wenye kufanyiwa matatu haya, wanamisat walmutanammisat, na wenye kutoatoa manyusi na kufanya mibaba, au wenye kufanyiwa na wenye kufanya, walmutafallijati lilhusn almughayirati khalq Allah, na wenye kutia mwanya katika meno pia, kupanua kafanya mwanya, ndo beauty spot yake inakuwa kwenye jino lake, hufanya atu mutafallijat. Hawa yote haya alkhilqa albashariya aljamila, wameona lao pumbavu, ni vile alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, hawajataka kufanya hivyo. Leo tizama watu wanavyotisha katika kila sehemu ya mwili, wanavyojichora miili inatisha vile alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, kachora miguu, kachora paja, kachora sijui kwenye mkono, kachora uso mzima, kachora kila pahala. Binadamu huyo, hebu ana akili kweli binadamu huyo? Tena anaunguzwa kwa moto na nini na kuchimba katika ngozi. Subhanallah. Na yote shetani kazi yake, laanahullah. Hawa wanafuata shetani mutamarrid, shaitani marida, shetani mwenye kuasi, laanahu Allah, Mwenyezi Mungu amemlani. Waqala, nini anasema shetani? Kaapa, kajizatiti kwamba mimi nitafanya jambo. Waqala nini? Waqala la attakhidhanna min ibadika, nitawachukua katika waja wako nasiban, sehemu kubwa, mafrudha, sehemu katika waja wako niwapoteze. Kwanza wala udhillannahum, wala udhillannahum, kwa hakika saa anakuwa mkazo, anasema bila shaka nitawapoteza. Wala udhillannahum. Baada hapo nini? Wala umanniyannahum, baadaye nitawatia matumaini mazuri, matumanio mazuri, wala nini, wala nini, umanniyannahum, anawatia umniyat, utaraji hivi na hivi na hivi. Baada hapo anaanza sasa, anamcontrol kidogo kidogo, inaingia katika stage nini, wala amurannahum, alafu nitaamrisha fala yubatikunna adhana al-an'am. Hii aya 119, Surat Nisa 119. Nitawafanya nini? Watakata masikio ya wanyama, walikuwa wakifanya zamani. Halafu wala amurannahum, na nitaamrisha fala yughayyirunna khalqa Allah, basi watabadilisha aliyoumba Mwenyezi Mungu. Fala yughayyiruna khalqa Allah, watabadilisha. Na mtu ndio atakayemfanya ndo bwana wake shetani akatekeleza kile anapoamrisha shetani yari yake. Waman yattakhidhi shaitana waliya, anaichukulia kwamba shetani ndio bwana wake, mwenye kumwamrisha akatii, min dunillah faqad khasira khusranan mubina, huyu atakuwa amepata hasara kubwa sana. Ni kazi ya shetani na kuwapoteza watu, na shetani huyo akiendekezwa ndio watu hukaa wakajibadilisha kwa kila njia.
Leo utaona mtu kakata panki, sijui kakata nywele vipi, shepu mbalimbali za nywele ukatwa au ndevu zikawekwa mpaka mtu anatisha. Badilisha miendo, hubadilisha kila kitu. Binadamu huyu Mwenyezi Mungu kamuumba mzuri sana. Ukiwa wewe unatafuta uzuri katika njia amaliyati tajmil kwa kufanya plastic surgery, huenda labda ukajidanganya kwa upungufu mdogo uliokuwa nao kwa kutaka kujipamba, kumbe huku unafungua milango mingine ya side effects katika maoperation unayofanya katika haya cosmetic surgeries hizi, plastic surgery. Allahu jamil, tukumbuke, wa yuhibbu jamal, anapenda uzuri kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mzuri. Wa hakadha khuliqna, na hivi ndivyo, huwa alladhi khalaqana hakadha, ametuumba hivi. Wa huwa alhakim, Mwenyezi Mungu hakim, mwenye hikma kubwa, alladhi yadhau alashya fi mawadhi'iha, huweka kila kitu pahali pake pa asli. Naam, anapoumba kitu Mwenyezi Mungu basi hicho, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ni mbora wa kuumba. Naam, anapotuumba hivyo utamkuta mwili wa binadamu katika viumbe vyake, tazama namna gani alivyompamba huyu binadamu, vya nje na vilivyokuwa ndani ya mwili wake visionekana, katika mfumo wa nini wake shakli yake, suratihi, namna anavyoepia mwenye na urefu wake, namna alivyosimama, kiwiliwili kizuri, malamihuhu, features zake, mikono yake, miguu yake, masikio yake, macho yake, mdomo wake, pua yake, haya yote ukitizama details za mwili wake, nywele zake, ngozi yake, kila kitu chake, utaona namna gani Mwenyezi Mungu alivyomuumba, namna gani alivyonyoka mtu huyu binadamu. Ameumbwa katika Mwenyezi Mungu akamtia nini hadha insan. Ni jambo la ajabu ukimtazama. Wa fi anfusikum, jizamini, afala tubsirun, wallahu rabbana. Utaona namna gani sunu Allah alivyoifanya maumbile yake na kuipa kiwiliwili cha binadamu mambo kama hayo. Hata amemjalia binadamu awe ni mwenye kuvutia kwa binadamu mwenziwe. Tabarakallah ahsanul khaliqin. Ukitazama uzuri wake huyu binadamu, huu uzuri wake katika nini? Katika husni taqwim, khalaqa insana fi ahsani taqwim. Huwezi kulinganisha na uzuri wa binadamu na chochote kilichokuwa kizuri. Jamali ruh, roho yake namna gani ilivyokuwa nzuri. Jamali alharaka, aldhihab waliyab, namna anavyotaharaka, anavyokwenda binadamu, kwenda na kurudi huku. Jamali lugha wal lafdh, lugha yake anavyosema na lafdhi yake. Wewe utaona ajabu lugha nyingine, kila ukisikiza lugha usijua hata neno moja, namna gani wanavyo communicate watu wenye lugha moja. Nisijua hata neno moja. Tazama Mwenyezi Mungu alivyoumba. Wewe kwa ushakuwa lugha yako unayotumia haina maana bila lugha watu wengine unawausulu vile wanavyosema. Ukisikia Kifaransa, ukisikia Kijerumani, ukisikia Kispeni, ukisikia Kiurdu, ukisikia lugha yote ile unaokaa ukaisikia, unaona kwamba ni ajabu Mwenyezi Mungu namna gani alivyoumba watu hata katika uzuri wa lugha na usemaji. Haya, Mwenyezi Mungu ametia uzuri katika kila kitu binadamu, na namna gani anavyoabir, anavyojiexpress binadamu kwa mwenziwe. Wanyama hawezi kufanya hivyo, viumbe vingine haviwezi. Kucheka kwake, ibtisama, smile ya binadamu inaleta taatuf baina nini, baina alithnain, baina wawili, namna gani wanavyocheka na kushirikiana katika nini, katika mazungumzo, namna gani anavyowasiliana na wengineo, na ndugu zake na wazee wake na jirani zake na watu wanaokuwa pamoja nao wa karibu na wa mbali. Mwenyezi Mungu amempa moyo binadamu ahsani taqwim. Moyo huu ndio sasa mustauda yake, mustauda li nini?
Almashair, feelings zake zote zinakuwa stored katika moyo wake. Alaql, Mwenyezi Mungu amempa akili, jamal, uzuri wa tafkir, kuweza kutafakiri, wa tahlil, na kuweza kuchambua chambua mambo na kuanalyze mambo, wa nadhar, na mtazamo wake na uamuzi wake na uvumbuzi wake na ubunifu wake. Haya yote kaumbiwa binadamu, viumbe vingine hawana haya. Walaqad karamna bani adam. Hasa haya yote haya binadamu na bado haoni uzuri aliopewa, anataka kujibadilisha, anataka kujifanya kwa kutia mambo ambayo Ibilisi amelaaniwa, ndio mwenye kumtia pampu, ndiye yeye anayemtia pampu. Kwa hivyo kila kitu, kullu ma ada Allahu makhluqun lillah, kila kitu Mwenyezi Mungu amekiumba, na ikiwa Mwenyezi Mungu amekiumba, basi hivyo ndivyo alivyoviumba anataka kwa fitra aliyotoa binadamu. La tabdila li khalqillah, fitrat Allah allati fatara an-nas alaiha. Hii ndio fitra, maumbile aliyoambia binadamu. Mwenyezi Mungu hataki pabadilishwe kitu, la tabdila li khalqillah. Ukijaribu tu basi ujue kwamba umeingia katika amali shetani. Kwa hivyo hapa, laqad khalaqna insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu, kama anabadilisha ule mfumo baada ya kuumbwa na kuletewa mtume na kuletewa watu wa kumnasihi na kushushiwa maamrisho katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yale akaona upumbavu asiyafate, akakanusha, akapinga, basi huyo anastahili kuwa chini kuliko aliyekuwa chini yoyote yule. Thumma radadnahu, hurejeshwa fi asfala safilin illa alladhina amanu, ama wale walioamini waamilu salihat. Aliman walamalu salih lazima ziende sambamba. Hawa ndio watastahiki ujira mkubwa. Falahum, vitakuwa vyao, watapewa vyao ajrun, ujira, malipo, ghairu mamnun, malipo ambayo ni yasiyokatika kabisa, yasiyokwisha kabisa. Sasa iko yote haya amekuelezea, anakueleza fama yukadhibuka bidin, basi kitu gani, kipi hicho ambayo kitakufanya ukakadhibisha malipo siku ya malipo hii? Fama yukadhibuka ba'd, baada yote haya, fama yukadhibuka ba'du bidin. Huyo tazame hikma Mwenyezi Mungu katika yote haya. Alaysa Allahu biahkamil hakimin, wewe huoni kwamba Mwenyezi Mungu ni mwadilifu kuliko mahakimu wote? Ahkamul hakimin, mwadilifu kuliko wote. Bala wa ana ala dhalika min ashahidin, naam, na mimi kwa hilo miongoni mwa mashahidi. Na kila ukisoma hapo utilie nguvu na uegriwe, ukubali kwamba bala, naam, alaysa Allahu biahkamil hakimin. Anaulizwa ni wewe, wewe mtiifu, wewe mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, wewe mwenye kujua uwezo wa Mwenyezi Mungu, wewe mwenye kujisifu kwa maumbile aliyokujalia Mwenyezi Mungu, ukafurahi ukatoshelezeka, furaha yako na unyenyekevu wako na takwa yako na khushu yako. Akikuuliza swala kama hili utakaa kimya kweli? Alaysa Allahu biahkamil hakimin, kwani Mwenyezi Mungu si mwadilifu kuliko mahakimu wote? Maana mahakimu wengi wanapoa rushwa wanatoka nje, lakini Mwenyezi Mungu ahkamul hakimin katika kuhukumu, katika hikma. Basi Mwenyezi Mungu ndio aliyefanya haya yote haya, kwamba amekumba fi ahsan taqwim, akakuongoza akakuletea uongofu ili ufuate. Ukitaka kufuata, alaysa Allah bihkam hakim, useme bala wa ana ala dhalika min ashahidin, na mimi katika haya, kwa haya ninashuhudia. Wa bihadha naktafi, na itakuwa tumeshamaliza Surat Tin. Inshallah darsa ijayo itakuwa surati al-Alaq. Hadha wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.